TV Updates.
Chuo cha Bahari Dar es Salaam DMI kimefanya ziara ya kuimarisha uhusiano na kuona namna ya kuwa na mashirikiano zaidi na MSCL. Hii ni kutokana na uhitaji wa kila upande. Hapa ni makao makuu ya MSCL Tanzania.
Tulipofika hapo una mchango mkubwa sana. Kwa ni personally niendelee kushukuru kwa niaba ya wenzangu, na sasa tunaona kwamba tunataka tufunganishane kabisa shughuli zetu na zenu ili tuweze kwenda vizuri, sio tena hadi kama tunavyofanya sasa, tuwe formalized. Kwa hiyo nakushukuru sana na kupongeza kwa hii hatua.
Daktari Tumaini Gurumo yeye ni mkuu wa chuo cha bahari ambaye ndiye kiongozi mkuu wa timu hii.
Tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu, lakini hatukuwa tumeingia katika makubaliano rasmi. Kwa hiyo tumeona tuchukue hii nafasi kuanza utaratibu wa kuingia makubaliano rasmi ya kushirikiana. Kwa nini tumeona ni vema kushirikiana kwa karibu zaidi sasa? Moja, tunaona namna ambavyo serikali yetu inatia nguvu sana katika ujenzi wa meli, lakini hivi karibuni pia kumekuwa na utiaji saini wa ujenzi wa kiwanda cha kujengea meli ambayo ni shipyard ambayo itakuwa ni ya kimataifa, state of the art. Na katika hayo yote sisi kama Chuo cha Bahari Dar es Salaam tunao wajibu ambao tumepewa katika nchi hii. Peke yetu tumepewa wajibu wa kutoa rasilimali watu katika sekta hii ya usafirishaji kwa njia ya maji na masuala ya maji kwa ujumla, kwa maana ya shughuli zinazofanyika baharini, kwenye mito na maziwa.
Chuo cha Bahari ni chuo pekee kikongwe katika ukanda huu wa maziwa makuu. Sifa yake kuu huzalisha nguvu kazi ya mabaharia walioenea katika ukanda wote huu hadi bahari kuu katika shughuli zinazohusisha masuala ya meli. Kwa MSCL, chuo hiki ni msaada tegemezi katika upande huo.